Katika kijiji cha Maringotoni kulikuwa na kijana anayeitwa Jabali. Jabali alikuwa na ndoto kubwa za utajiri na heshima, lakini njia aliyochagua ili kufanikisha ndoto zake ilikuwa ya kutatanisha. Alikuwa tayari kufanya lolote, hata ikiwa ni kujihusisha na shughuli za giza. Siku moja alipokuwa akitembea kwenye soko lenye pilikapilika nyingi za watu, alikutana na mzee mwenye ndevu nyeupe aliyekuwa amevalia kanzu ndefu ya bluu. Mzee huyo alimwangalia Jabali kwa macho yenye hekima, kisha akamwambia, "Vijana wa sasa, tamaa yenu ni kali kama moto wa jangwani." Maneno haya yalitoka kwa yule mzee ambaye aliyekutana naye katika soko. Tamaa mbele, kumbuka, tamaa mbele, mauti nyuma. Maneno haya aliyazungumza yule mzee. Jabali alitikisa kichwa na kupuuza maneno ya mzee huyo. Aliona kama ni hadithi za kitoto zisizo na maana. Ndani ya moyo wake alikuwa tayari kufanya lolote ili kufanikisha malengo yake. Hapo ndipo alipokutana na mzee Mzuka, mchawi aliyejulikana kwa uwezo wake wa kuwatajirisha watu haraka kwa masharti magumu. "Nataka kuwa tajiri," Jabali alisema kwa sauti ya kujiamini. Mzee Mzuka alitabasamu kwa ujanja na kumweleza, "Utakacho kinawezekana, lakini utalazimika kutoa kichinjwa. Lazima utoe sadaka." Jabali bila kufikiri mara mbili alikubali, na usiku huo alichinja mnyama aliyekuwa kipenzi chake tangu utotoni kama sehemu ya masharti ya agano aliloambiwa na mzee Mzuka. Jabali baada ya kufanya agano hilo, ndipo maisha yake yalipoanza kubadilika kwa kasi. Alianza kupata mali, biashara zake zikastawi na heshima ndani ya kijiji ilimzunguka. Lakini kila kitu kilianza kugeuka kuwa jinamizi. Alianza kusikia sauti zisizoeleweka usiku wa manane. Alipokuwa akitazama kwenye vioo, aliona sura isiyo yake ikimtazama kwa macho mekundu. Marafiki zake pia waliomzunguka walianza kupotea mmoja baada ya mwingine kwa njia za kutatanisha. Aliporudi kwa mzee Mzuka kutaka msaada, alimkuta akiwa amekufa, macho yake yakiwa wazi kwa hofu isiyoelezeka. Jabali akawa yuko njia panda. Ndipo hapo sasa alipokumbuka maneno ya yule mzee aliyekutana naye siku ile sokoni, tamaa mbele, mauti nyuma. Akiwa amezongwa na hofu na majuto, Jabali aliamua kutafuta njia ya kujitoa kwenye agano hili la giza. Lakini je, alikumbuka kwamba alishatia sahihi mkataba wa roho yake? Safari ya kujitoa ilikuwa imeanza, lakini muda ulikuwa unayoyoma. Jabali akiwa katika wimbi la mawazo mengi, Jabali alianza safari ya kutafuta ukombozi. Alitembea kuelekea mlimani. Kwa mujibu wa hadithi za wazee, palikuwa na mganga wa kiroho aliyeweza kufuta mikataba ya giza. Usiku wa kwanza Jabali alilala porini, lakini ndoto zake zilijaa jinamizi, sauti zikimlaumu, sura za waliopotea zikimtazama kwa huzuni. Asubuhi iliyofuata alipofika mlimani, Alikuta kibanda cha mganga huyo kimefunikwa kwa mapazia meusi. Aliingia kwa ujasiri, lakini hofu ikiwa nyingi katika moyo wake. Mganga alimwangalia kwa muda mrefu, kisha akasema, umekuja kuchelewa, lakini bado kuna matumaini. Umekuja hali ya kuwa umechelewa, mganga alimwambia, lakini bado kuna matumaini ya wewe kufanikiwa katika tatizo linalokukabili. Mganga alieleza kuwa njia pekee ya kumwokoa ilikuwa ni Jabali kurejesha kile alichokipata kupitia agano hilo. Alimwambia aachane na utajiri wake, arudishe mali zote na kukubali adhabu yake mwenyewe. Hili lilimtia hofu Jabali, lakini alijua hana njia nyingine. Siku zilizofuata zilikuwa za mateso. Alishuhudia biashara zake zikiporomoka, watu waliokuwa wakimheshimu wakimgeuka, na hatimaye akabaki peke yake masikini kama alivyokuwa hapo awali. Lakini jinamizi halikuishia hapo tu bado. Alijua kuwa ili agano livunjike moja kwa moja na wala lisirejee tena, alihitajika kutoa toba ya kweli kwa wale waliopoteza maisha kwa sababu ya tamaa zake. Hivyo basi alianza safari ya kutafuta familia za waliotoweka, akijitolea kusaidia kwa chochote alichoweza katika safari yake. Alianza kuelewa thamani ya utu na unyenyekevu. Kadri alivyozidi kufanya mema, ndivyo giza lilivyomwondoka taratibu, hadi usiku mmoja alipoamka ghafla na kugundua kuwa sauti zile za kutisha zilikuwa zimetoweka. Jabali alirejea kijijini kama mtu mpya. Hakuwa na mali, lakini moyo wake ulikuwa huru. Alianza maisha mapya kama mkulima wa kawaida, akiheshimu thamani ya kazi na uadilifu. Na kila alipokuwa akipita sokoni, sauti ya yule mzee ilisikika tena ndani ya akili yake: tamaa mbele, mauti nyuma. Hakuwa tena Jabali wa zamani, bali mtu aliyefunzwa na maisha. Hivyo ndivyo inavyokuwa, ndugu yangu mtazamaji, naye unayesikiliza katika chaneli yako hii Tunu za Kiswahili. Tamaa siku zote mwisho wake huwa ni mbaya na kumpelekea mtu kujiingiza katika matatizo ambayo yatakayomfanya ajutie maisha yake yote. Hivyo tusiwe na tamaa ya kutaka mali kwa haraka, bali tufanye kazi za halali kwa jasho letu ili tuweze kubarikiwa katika kipato chetu. Hivyo basi nikuase ndugu yangu unayefuatilia chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare kama utakuwa umeipenda simulizi hii. Asante.